Campus.
Ehe.
Love in campus. Kwanza kudate campus ni unit ingine.
Mhm.
Unasoma hizo.
Nimefika hapa tena, your host Karis. Niko na mbogi ya power hapa hivi wadau, kama mnawaona. You want to know what they have for us, man? Then manze tujue hii mbogi ilitoka wapi, inaelekea wapi manze, mwenye aliform kwa namna gani? Alafu rada yao ni gani? Alafu tunapiga story kiasi hapa hivi ya ufresha ucampus tujue what's up here in GU, guys. On my streets hapa just nimepatana na mbogi fulani kubwa tu manze. Alafu nasikia wako na kiongozi msee. Ataka tuambie hii mbogi ni ya wapi, imetoka wapi, alafu tutaendelea from there, guys. Kiongozi yako hapa hivi manze. Amenisaidia sana manze kwa hii mtaani. So nataka tupige intro ya hii mbogi yako mahali uliitoa manze. Alafu aim yako ni gani kwa hii mbogi before tuendelee na zile kuchachisha zingine.
Wazi wazi wazi, majamani ajeni.
Poa poa.
Saseni. Mko fiti?
Kabisa.
Comrades Power.
Bao.
Comrades Tibim.
Tibi.
Comrades Tialala.
Chalala.
Comrades aye.
Aye.
Mko fiti?
Kabisa.
Kabisa kabisa bro. Unacheki sai mbogi man.
Yeah.
Hii ni mbogi yangu from the day hata before ni join shule. Hii mbogi nilianza kuunda huko before tuliitwa KUCCPS. Nikajoin mbogi, nikaunda group. Mimi najua majamaa. Tulikutana hapa shule, tuko nao pamoja, tumekuwa tukihang around pamoja. Na wananijua. Reason
So unamaanisha hii mbogi umeijua before join campus?
wengi wao ni moja before ni join campus.
Msee uko na connection aje?
Niko na connection.
Hizi namba ulitoa wapi before join? Juu msee mwingine ametoka Macha, mwingine sijui Trans Nzoia, sijui wapi.
Sasa hizi namba zingine nilipata group, wengine tukutana nao hapa kwa grao.
Eh? Eh.
Unajua kama kiongozi lazima ufanye hapa 1 2 3 upatane na watu ujue majamaa.
Eh.
Sasa waone hapa hivi. Unaweza ongea nao, the friendly people, the good guys.
So hii mbogi yako ni aim yako ni gani? Ama wewe ni mzee tu socialite alafu ni hivyo tu?
Aim yangu na socialize.
Eh.
A leader is always a leader. Lazima uende kwa grao ujue venye wase wako. So mbogi yangu mimi niko na vision. Na vision ni shule nikikuwa prezo. Hiyo ndio kitu yenye iko.
President.
Yeah, president.
Mzee, huyu mzee ni president.
Kabisa. Unaona wanajua.
Yo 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 yo, wadau mko fiti?
Kofiti.
Sijui ule msee anaitwa Tony, si ndio?
Mimi ni Tony.
Sasa sijui tu wajue majina nyinyi wote. Ase mko wengi lakini. So msee ni Tony. Alafu tuendelee hapo.
Mimi naitwa Dan.
Dan, Cindy,
Cynthia.
Thomas.
Tom, Kali, Kali, Khalid. Hiyo jina iko ID. Aha.
Ah, mimi ndio naitwa Ram.
Ram.
Yeah.
Jack. Msee ndo ako serious kwa hii group. Msee huyu ndo sec gen, huyu ndo sec gen.
Sasa, wewe ndo sikujeni wetu sasa.
Aha.
Njeri.
Njeri manze, wamushie? Eh?
Mimi naitwa Steve J.
Steve J.
Ndio.
Manze.
Fiti.
Musa, huyu mzee anaitwa Musa basi. Mzee amekuwa celeb of late hadi
Musa Sisoko.
Sasa si mnanijua tu.
namjua.
Musa 254.
Mshaambiwa Musa hapo hivyo.
Musa, Musa.
Noni.
Noni?
Alafu hapa kuna Jose 015 represented.
Jose manze manze manze. So hii mbogi manze venye tu tuko hivi manze. Tuko ma freshmen kwa hii campus. Nataka tuongelee stuff na story ya hii na campus msee. So sijui ulipojoin hii campus, sijui nda point msee mmoja, wase mko wengi hadi sijui nianze wapi. Hii mbogi manze imeweza. So nitauliza msee, ulipojoin hii campus manze, ulikuwa una expect nini? Najua kuna vitu zili backfire msee, uli expect kupata huku na haziko. Maboys hivi. Uliambiwa mademu atajileta, wako wapi? Unawatafuta na hawapatikani. Manze, alafu nataka uniambie expectations zako Musa ukijoin hapa hivi. Alafu ni zipi zime backfire msee?
Mi saa kama Musa. Mi nikikuja tu saa juu huku hivi.
Musa amesema alikuja wapi?
Saa juu.
Sasa
Si kwani tuko wapi si ni saa juu sio?
Hii ni juice.
Juice.
Huyu ni Musa msee.
Si nimesema mi saa kama Musa, sasa umegetiwa rada sasa hapo hivyo. Mi nilikuwa na expectations mingi huku hivi. Nilikuwa na mavisions za masomo kufika huku si unajua vile kunaendanga bana.
Ulikuwa na plan kufanya masters na sasa ni 2 weeks zimepita umefanya course outline, una feel utafanya tu.
Na hadi si unajua ku attend classes hapo hivyo jo ni ngori hapo sometimes. Hebu mniambie maboy wangu.
Hii mbogi already iko ratio 50 manze, si ujue tu magirl child wako available. Ama wewe ndio wale wasi waliambiwa watajileta.
By the way, mimi ni mmoja wao niliambiwa hivyo. So I'm like Masomo ni scam.
Alafu ukaambiwa hakuna kusoma. Wadau, masomo iko aje msee? Like mliambiwa hakuna kusoma. Na sasa hii umefanya course outline msee, hujafika class, hujafika exam.
Manze.
Masomo iko aje, Cindy?
Iko tu sawa tu. Kuamka ndo stress.
Kuamka ndo si class inaanza 7. Kuamka ndo stress, ulikuwa unaamka 4.
Sinika preps hiyo bana.
So uliambiwa hakuna kusoma na kuja kwa photography, lazima uende live, lazima upige research. Na mnajua kupiga research na bado mnafanya course outline wadau.
Sasa niko na swali hapa.
Hamjaanzia kati.
Hii mambo ya research sasa. Tulijua ati kuna wifi. Sasa unajua hizo vitu zinatulemea yani. Kumanage kupiga hizo ma research pia. Ni tunaona kama ni ngumu kiasi.
Afadhali kuanguka kushinda kuweka pesa kwa banda.
Eh? Bora ugraduate. Pia nyinyi mmeingia kwa bora ugraduate. Ah, so manze fioti hiyo ilikuwa story na education hapo hivi hivi hivi. And sana nataka tuingilie tu story fulani ya social life manze. Nataka wasee mnipigie social life wenye nawapeleka manze. Story na ma relationships hapa hivi campus. Yeah, stuff kama hizo ndo. Sasa tujue wasee mmeamuaje hapa mkiwa campus wenye wana date. Manze si bado. Jerry, rada.
Yeah.
Oh, wewe ndio una date peke yako kwa Imbogi?
Bad, bad.
Yeah.
Tukuchanue hapo.
So nataka tuanze na Njeri hapo hivi atuambie hizo stuff ziko aje, stuff na ma relationship hapo hivi.
Relationship. Relationship ni kubad hiyo zone. Ai, mtu ana maintain.
So what una maintain nini? Una maintain nini?
Ana maintain well. Ukiachwa, achika tu.
Already ushaachwa?
Bana. And 2 weeks. And 2 weeks.
Basi hamna chills, hamna chills manze, ni 2 weeks na ushaachwa msee.
And 2 weeks. Na ukiachwa unaachika tu. Na stuff inasonga.
Mambo ingia inbox msee. Hii mbogi ni kubwa manze. Mambo ingia. So story na social life manze, umejipataje? Hii mbogi inakupelekaje? Wase unashinda nao wako aje huku hivi?
Ah, wase wako tu poa, vibe yao ni kali. Kwanza ukishikana na Tony, ay, Tony wana mapoa.
Kiongozi.
Kabisa kabisa.
Uboy ako fine.
Na kiongozi tunakula tatu ndengu pale Goshen. Na life inaendelea.
Goshen ni best siku hizi.
Ah, manze Fioti, nani anataka kupiga social life yake manze venye amekuwa experience yake hivi? Nani? Pige manze experience yako hapo hivyo.
Social life. Experience yangu huku. Pia sisi tuliambiwa high school wanaume wanazaa huku, kuja huku. Sijui, sitaki kuwachomea sana. Lakini hao si wanaume.
Sikia. Ah, wadau manze. Hebu jiangalie kama umevaa skirt. Mzee, umevaa trouser, wewe si mwanaume.
Ni wiki tatu tu, ni wiki tatu.
Ni wiki tatu. Ni nini wao wanaume hawana msee?
Kuna red card hapo.
Na niko hapa.
Wana mistari bana, mistari zao hazileti.
So ah, wase. Ah.
Aya.
Wadau.
Hapa hapana.
Sitaki kusema game,
Mbogi.
Oni umechoma.
sijafika kwa level ya game.
Mbogi, mbogi, mbogi. Mistari yenyu manze iko down. Rada.
Nini sema nini, wachana wao. Nisikize mimi sema. Sitaki kusema ati oh, mambo na game, bado sijafikishana level ya kucheza game na wao.
Hiyo ni game gani?
Ndio niseme game ni mbaya.
Maybe hapo ndio daktari.
So level yako iko too high.
Ni Liverpool.
Manze tuko manze.
Vibing vibing.
Ah, manze vibe zetu.
Sijakuja DM yako sasa.
Hayuko peke yake, tuko huku.
Unasikia nyinyi hamjafika ligi.
Ni bado.
Nyi bado mko 2 weeks. Ni ma newborn.
Mama cha.
Ni ma newborn, nyinyi ni mama cha. Yo, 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 wase nataka ni make sure nimeguzia kila msee. Hii mbogi ni kubwa, acha tufike huko kwa Sekjen. Sekjen. Msee, tupigie tu manze. Venye ile life inakupeleka manze. Kama ushapata mshii manze, venye anakupeleka. Kama hawajaingishana.
Kuhusu relationship bado.
Wewe, kiongozi manze, Sekjen manze, mtafutie connection msee.
Yes. Ah, wazi wazi.
Tafutie Sekjen connection.
Sekjen, Sekjen. Nitafute, nitakusort.
Washafika YouTube utapata crush tu siku.
Bro trend.
Ashaomoka.
Yo, cheki manze, una feel aje na huyo mgalidemu wako?
Hata sina. Si kitu funny juu.
Eh.
Every time mimi nakatia dem, si ati napata shifta nyingine. Wanasema unaweza kuwa bro wangu.
Ah. Unaweza kuwa bro tena?
Bwana.
Bro.
Ah, mapenzi ni scam.
Wase yenyewe hamna vibes. Nani amewaambia hamna vibes? Unaambia utakuwa bro.
Ah.
Bro, guy, wewe bro.
Cheki nyinyi ndo mnawaambia.
Tunyamaze.
Nyinyi ndo mnawaambia watakuwa mabro. Cheki. Nyinyi ndo mnawaambia watakuwa mabro.
Mi siwaambii.
So like ude mashapata manze.
Swali kuja.
Rada ni gani?
Bado.
So hebu tuambie experience yako hapo hivyo.
Mi kwanza sijakuwa nikidate for long.
Yeah, vile nilikuja huku tu nilikuwa nikiishi kilife kivyangu. Yeah, ndio sasa.
So bado hujafikiria.
Yeah.
Bado unasoma upate uende hadi masters, PhD.
Hebu hata ni
Kwanza,
So sasa wewe umeamua tu ni masomo tu.
Koko Southland, Koko
But unajua bado mapenzi ni masomo kwa hii campus. Hiyo bado ni class, hiyo ni unit by itself. Hiyo ni unit mse, lazima ugraduate kwa hiyo kwanza before graduate kwa hii ingine. Yo manze, so nataka kupiga story nyingine na nyi wasee. Hapa najua kuna matalanta. Sio? Kuna wasee ma event organizer, kuna wasee wako na vitu tu special wamejiwekea hivi hivi. Sio nataka ujipeane kwa ma comrade manze, ujimarket mzee, julikana. Piga hii kitu. So nani ako na special thing anafanyanga, labda spoken word. Msee anapiga kitu kama ya, ma poetry hivi. Yo, stuff kama hizo. Msee, hii platform msee. Musa, hadi gani kufunguka?
Musa, kuna juice danganya.
Maybe I miss Dotty, my guys. Mko fiti? Si mnajua mimi ni Musa. Nilikuwa nataka tu promotion moja tu pale hivyo. IG. Account zangu zote mbili kuna Musa 254 na Mato IG, mnapiga hapo hivyo, mnanifollow, mnanipost na trend. Mimi nawaomosha
Wewe bro, una trend. Hakuna kitu unafanya.
Si mi already saa mimi nita trend nikiwa like una get me by the way, mimi ni comedian ki design.
So ni comedian.
Ile tu nimechill. Sitaki.
Nani anapiga spoken word hapa hivi ama unapiga na spoken word?
Like me hufanya tu ma comedy hivi. Ma cartoonist hivi like design.
Amtabui talanta wase. Nyinyi wale mlikuwa mnasoma 24 hours.
Ni aje? Mimi ni Dan. Pale IG unaweza nifuata Nairobi Last Legend. Na okay, na deal sana na watu wenye wanapenda ku act. Sa for example kwa hizi stuff za kina Zora. Ukinifuata kuna vile naweza ku connect hapo hivyo. Juu pia mimi before nikuje huku sikuwa sure, lakini God's fate tu imekupata huku. Labda unaweza fanya kitu kingine, plus unaweza kuwa motivational speaker hapo hivyo in any topic tunaweza kuwa tuna negotiate, plus pia mimi ni socialite.
Yes. Wase mnasikia venye ma fresh manzo wako serious. Wadau huku wakifika third year.
Kabisa,
Wakifika third year. Bora mzee a graduate ukifika huku third year, second year. But manze mshikilie hizo hizo tu. Nani msee mwingine ako na kitu special manze? Jerry. Jerry, Jerry.
Mimi yangu ni actress tu. Nakuanga serious drama queen by the way.
Huyu drama queen.
By the way.
Unaweza tupigia unaweza tupigia demo.
Ndio maana ni bro.
Cheki, cheki. Tupigie demo.
Demo.
Pigie demo.
Nani ashaiachwa nimeonyesha experience ya kuachwa?
Mimi niliachwa jana.
Kuja.
Msee, inuka, inuka utupigiwe demo.
Uchunge heartbreak bro.
Eh, bro.
Cheka. Cheka. Be. Mimi nimeangalia tu nikaona me and you, I thought of it. Nimeangalia tu just the vibe. Mi si
Sasa sikubambi ama ni aje?
Aki mimi nakupenda for real.
Sawa, watch tena, watch tena.
Enyewe bro nakaa kuacha. Bro asijitetea.
Msee,
Piga vibe msee.
Heartbreak ajana msee, siwezi ongea.
Kiongozi.
Yes.
Manze. Nasikia bado wase wako wanakutafuta.
Oh, IG Brown Kamau. What? Nifuate kabisa.
Yeah.
Mbona si Dark Kamau?
Mbona kama?
So wadau, this time tumefika wase. Nataka tufanye tu kitu kingine special. Kiongozi wewe kuja uongee.
Tulia na kamu.
Before nipige kitu hii next juu za tunakuja kukill the show tukimalizanga. And naona bado hii mbogi inatujoin, bado wasee ni wengi, mnaona venye wameweza. Cameraman wangu naweza nionyesha wale wanakuja.
Unaona vile niko na mbogi ya warembo.
Hii mbogi, huyu ndo kiongozi, unaona venye analeta mali.
Nimewateka wote, karibuni karibuni.
Na niulize kiongozi, hawa wasee wote wako single manze, na venye uko na connection.
So bro, tuendelee.
Cheki, tupige intro ya wasee wako.
Okay. Mbogi aye. Tibim. Tialala. Comrades power. Power. Sasa huyu Unaitwa nani?
Gertrude.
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 Eh, ama unaweza niita Cruz.
Oh, Cruz manze. Welcome.
Welcome. Wewe?
Jina yangu ni Debbie Dab.
Debbie Jabi. Wewe ndo bibi mtoto wa pasta.
Debbie Dabi. Debbie Dabi. Okay, actually mbogi yetu ni mbogi iko complete. Tuko na mamodel hapa, Debbie Dabi ni model,
Sasa nimesikia Debbie Dabi ni model, una ni actress.
Ni actress.
Mzee ni comedian.
Ni comedian.
Huyu ni dancer.
Dancer.
Tatupigia demo.
Sawa. Time itafika.
But mbogi imeweza na
Tuko na chef hapa, ameweza.
Baadaye nimesahau mimi ni chef.
Alafu sorry to siku introduce, kuna kiongozi mwenzangu pia Yeye pia ni wangu Hiyo time itafika.
Oh, manze kiongozi mzee hizo manze tumekuruka sana. But time yako ndio hii sasa.
Time ya uongozi itafika, tuko naye kwa system. So mimi kenye experience yangu ya masomo, kuna kitu moja like nilikuwa na kama hapa Juice TV. Kitu moja hamjatufanyia na si poa. Freshers night bana. Hamjatufanyia shule. Si Mnatubeba ufala.
Mnatubebaje ufala?
Cheki cheki Brax. Manze kwa curriculum manze. Hawa si wanadai freshers event, freshers night.
Night event.
So msee tafuta venye utafanya msee uwakilisha hii mbogi. Yeah, Brax ata organize his stuff manze, ni msee cool manze.
Bana, na freshers night muone shule zetu tunadai. Campus zingine ndogo ndogo wamefanya freshers night na si just hapa. Mtuleta taka ni mbarambamba tutadai.
Yo. Manze wanakusikia. Yeah.
Sasa mbogi iko complete, ni venye majamaa wengine sio leo ni weekendi, wameenda shughuli fulani, wengine wanasoma, but wasesi tuko pamoja. Tutasimama hivi mpaka hiyo the end of our fourth year to graduate. Na ni hivyo na ni hivyo and a lot continue.
So wadau, huyu ni kiongozi msee, unasikia vibe yake ni ya kiongozi. Ana story mingi na mbogi yote. Yeye tu ni socialite msee, si ati msee amekuwa celeb akaamua. Anapita na kila kitu. In fact ako single.
Kabisa.
Yeah. Hamko mnajua? Kiongozi wa confirmia bana. Huyu msee.
Okay, majamaa, ukiangalia sura yangu nakakuwa na dem kweli. Niko single. Niko single. Kama unless kama wewe ni secret admirer nijue.
Wako wengi.
Akina Noni.
Noni amesema level yake msee. So ashavuka boda. Yeah. So tulikuwa kwa mamodel na nimesema unafanyaga?
Dancer.
Dancer, model. Nani tupigie demo ya model bana. Model tu ukikuja hivi ukiingia stage.
Yeah, go Debbie.
Tupigie model. Mbogi ya.
Usifanye hivyo.
Ama sasa uko casual wear.
Yeah, unaweza tu kujipanga. Hiyo sasa unapanga next time na naongelesha vizuri wanakuchapia venye kutakuwa.
Next time tunakuja kupiga ma model, tunakuja kupiga hizo za ma actress, dancers, tutakuwa na platform yenu. Tuna organize na Brax alafu tutapiga hiki kitu kwa complete wadau. So nataka kumalizia na huyu kiongozi mwingine. Atuambie manze social life yako iko aje? Manze huyo mdenge anakupelekaje msee?
Naitwa Thomas. Nimejoin hapa Imbogi. Niliconnect na kiongozi. Na kuna vision poa by the way. Nikaa hajawaambia but mimi aliniambia jana. Kuna vision poa na nyinyi, so feel free. Ukiwa na shida mpelekee atakusort. So mimi social life siwezi sema ni poa vile but najaribu. Mimi ni fresh date ndimeanza.
Nini?
So bado sijabreakiwa. Okay, mimi kwa mse, unajua before join hakuna ongea ka Dr. Love by the way. Okay, before join, unajua unasoma kwanza. Nacheki vile relationship inapeleka wengine ndio unaingia. Ingia tu hivyo watu wewe unaingia. Uta-heartbreakiwa manze. So ndio nilianza juzi. Bado ni secret love. Itakuwa public soon.
So bado hapo.
Yuko?
Yeah. Kuna msee tumesahau zero. Alisema ni 0 015. I represent manze. Atuambie manze ukijoin hapa najua ulikuwa na ma expectations mob. Kuna stuff uli expect kupata lakini manze zimekupiga venye zilikupiga mbaya.
Niaje wasee?
Hadi amesimama.
Ah, mimi niko poa leo.
Nasikia ndiye pastor wa hii group.
Huyo msana ananiita pastor.
Nasikia ndo pastor wa hii.
But I'm not ashamed of the gospel. Pia tena unajua ukijoin Kuna mimi naita oasis, by the way. Oasis of knowledge. So nikijoin, unajua kuna zile my expectations. Sijui unaambiwa campus hakuna masomo. Sijui best girlfriends and campus. Lakini kwa ground things are different. So kama mimi bado sijaingia kwa relationship. Bado mimi nawasoma tu. Lakini for the time being mimi niko sawa. Bado niko na zile shoots on target zenye tu hazijaivana. Lakini because our story begins in Kitui, mambo iko form tu.
Ah, fiti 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 bro. Nataka tu tumalize before nimalizie na wadau wengine hapa hivi, nipige story kidogo na mamanzi wangu. So, cheki, tunaanza kwa hapo hivi. Nataka utupigie tu. Kuna stuff uli expect ukijoin hii campus. Manze uli expect kuja tu manze upatane na kitu kingine big huku hivi. Kuja ukapata oasis of knowledge ndio hii manze. Yeah, najua mlikuwa na expectation mkijoin hapa za social life, za academics manze. Mmepata nini? Mmepata kuko aje?
Kwangu naweza sema si tukiwa home tunakuwa campus kuna different stuffs kama sio wameharibika, my bashes kae zote. Oh, iko what you expected kuona ni hiyo na iko. Unajua shule ni nini? Si feelings. Mimi niko tu sawa na shule. Masomo pia iko sawa kwangu. Mi sina shida. Shida tu ni hiyo freshers night.
So mnadai freshers night.
Eh, ndio hiyo sasa.
Freshers night. Kwani mnadhani nini na hapendigi kwa freshers night?
Tunataka tu kudance.
Oh, huyu ni dancer but anataka kudance. Freshers night wataka kufanya nini Musa?
Sherehe.
Eh? Sherehe. So, manze Brax na event organizer.
Lakini mimi naweza big up shule sekta ya masomo.
Iko fiti. Alafu social life yako iko aje msee? Ulijipataje kwa social life, inakupeleka aje manze?
Mi kwanza venye nimetoka home mi ni social tu. Kwa sababu nimekuja naendeleza tu maisha yangu.
Social life. Alafu ukajipata manze umejoin hapo hivi campus kuna mamorio fulani.
Lakini naweza sema mi si vibe na mademu spoiled.
Alafu kuna
Cut off mi mara mingi utanipata na machali.
Musa. Oh.
Eh, hao ndo marafiki zangu. Ndio mademu wengi. Venye nimeona wengi tumekaa kidogo. Mtu anaweza kupotea na nini.
Oh, so
Mi mwenyewe napenda mtu anajirespect.
Manze. Wase, hizo ni vibes za mafirst year. Na fourth year hapa hivi ukimwambia kupigia. Sasa bora ku graduate, nimwambia tu mara tena bora graduate. So ulijipata hapa hivi alafu ma social life hivi unajipata kuna maboys fulani wanafika inbox, wanaku DM.
Ah, hao ni wengi. Nilianza kupata venye nilisikia tu nakuja juu.
So alafu umejipata juzi, najua maybe kuna venye una push, inakupelekaje hiyo story alafu umefikia wapi ya.
Kudate. Siwezi date campus. Mwenye tu niko naye home moja tukae. Campus. Love in campus. Kwanza kudate campus ni unit ingine. Unasoma hizo units tuko nayo.
So wadau umesikia. Usijipata siku moja mazuna.
Mi siwezi influensiwa na kitu yoyote. Mi natoka ghetto, najua everything. So, je, labda wasee wa moshada wanaweza kuwa influence. Mi lazima. Anajua maisha yangu.
Manze mimi nilikuwa 1.1 lakini sijawahi kuwa serious as such msee. Nilikuwa nasema pia mimi sitawahi.
Ah, si ati sitawahi.
Bado pia mimi sijawahi. Pia mimi sijawahi. Si ni campus.
Huwezi kuwa blown by the wind. Enda na principles zako. Hivyo ndo mi huishi kuanzia form one.
Fiti. Guys, wase naweza wa advice. Wase naweza wa advice, mkujiange advice. Mkujiange advice. Cheki. Tupigie manze, umejipataje hapa hivi, uli expect nini alafu my expectations zako kwa social life na career.
Okay, mi huku pia ni poa, watu ni poa. Yeah, and I like meeting new friends. Yeah.
So alafu social friends, social life umeipataje? Like wase wako DM, wase wanasumbua.
Watu husumbua, watu husumbua. Yeah.
Yeah. So pia wewe bado ni nini? Unajua mna work pamoja ama ni ma principles ni the same?
Kinda. That's why we are friends.
Wow. So principles ziko hivyo.
That's why you're from Kericho.
Wadau wa Kericho, County 0 035 wadau.
035.
Mmesikia principles zenye zinatoka Kericho? Ghetto? Ya venye wameamua se hakuna ku compromise masomo yao wadau, but manze appreciate that man, mshikilie hiyo wadau. Mkifika dhadia manze nakuja waulize, wananiambia tu manze nili backslide, je nilifanya nini? Hiyo Manze fiti fiti fiti. So sijui kama kuna msee tumeacha nyuma manze anadai kusema kitu hapa hivi. Musa. Musa nataka kumaliza na wewe. Before nimalize na kiongozi, wewe ni msee wa masherehe. Umeplania mbogi nini?
Hii mbogi. Hii mbogi so far.
Nasikia kila weekend huyu msee anawaspoil. Msee anawawakilisha mbaya.
Saa hii jeshi yangu tumekuwa tu wasee wa kucheza rada safi. Hadi nyinyi mkitunyima tu freshers night tunajiwekea zetu tu chini ya maji, tunajua rada. So hii ni jeshi yangu. Naweza tu wa request tuendelee na hiyo unity. Tusupport kiongozi wetu. Tony. Tony, big up, big up, big up Tony.
Ah, manze manze.
Tuko na wewe tu hadi mwisho bro.
Yeah, yo. Manze fiti, manze na event organizer Brax, manze unasikia ile kitu wadau wote wanadaisha. Freshers night msee. Usiwa fail manze. So yeah manze, thanks manze. So tunamaliza. So wase, it has been an amazing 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 time with these guys manze. Hii mbogi imeweza tu sana guys. Next time tunakuja kupiga tu mama vitu zingine legit. Hapo umesikia kuna madansa, kuna ma actress manze, alafu kuna mamodel pia manze. So guys, let's meet next time. I've been your host Karis. It has been an amazing time. So wase endeleeni kuwakilisha.
Kabisa kabisa, Heptarin wase team. Mbogi tialala. Kwa pamoja team imeweza.
Yalala. Kabisa.
Mimi nimeshukuru majamaa, tu support Heptarin pale pale YouTube, tu subscribe channel, tu like, comment.
Yeah.
Kama ni aje? Kabisa kabisa. Freshers kimoja.
Kimoja kimoja.